Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapigano kati ya Israel na Palestina yanaingia siku ya 10. Mashambulio ya anga na maroketi yanazidi kurindima. Malawi imekuwa nchi ya kwanza Afrika kuteketeza kwa moto chanjo za korona ambazo zimepitwa na muda wake. Na tutatazama harakati za kutoa tuzo ya juu ya kijeshi kwa mwanajeshi huyu Mwafrika wa Afrika Kusini kwa ushujaa wake wakati wa vita vya pili vya dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vyanzo katika jeshi la ulinzi la Israel vimeiambia BBC kuwa hakutakuwa na usitishwaji wa mapigano utakaopatikana kutokea mezani. Israel imesema harakati zake za kijeshi huko Gaza zitaendelea kwa nguvu zote. Pande zote mbili zinasema mpaka sasa hakuna kilichoafikiwa na kwamba mapigano haya yatamalizika wakati kila upande utakapohisi kuwa umefikia malengo yake ya msingi. Maafisa waandamizi wa Hamas wakati huo huo wamesema juhudi za kusitisha mapigano ni makini na zitasonga mbele, wakati wao wakiendelea kurusha maroketi ndani ya Israel. Takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inasema watu 219 wameuawa wakiwemo watoto 63 katika siku 10 zilizopita. Kwa Israel watu 12 wameuawa wakiwemo watoto wawili katika kipindi hicho. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amezungumza na waandishi wa habari leo na kusema Israel inasimamia malengo ya harakati zake. Kwa Israel malengo ni kuharibu miundombinu ya kijeshi ya Hamas huko Gaza na kuhakikisha raia wa Israel wana amani kwa miaka mingi ijayo. Kwa Hamas si mengi sana yanayoonekana. Zawadi Machibya anatathmini kilichojiri kwa saa 24 zilizopita.
Jeshi la Israel lililipua gari la mtu ambaye aliwashambulia kwa gurunedi. Askari walimpiga risasi na akafa. Ilikuwa ni katikati ya Hebron ambako wanajeshi wanalinda makazi ya Wayahudi katikati mwa mji wa Palestina. Jumatatu, kikundi kinachoitwa Brigedi ya Al-Aqsa Martyrs kilifanya maonyesho ya silaha zake mjini Ramallah katika Ukingo wa Magharibi. Wamekuwa kimya tangu mwishoni mwa mapigano ya mwisho yaliyohusisha silaha karibu miaka 16 iliyopita. Kurejea kwao, kama ndivyo hivyo, ni ishara ya kuimarisha mambo upande wa Palestina na ushindani kati ya makundi pinzani ili kukabiliana na Israel. Jana asubuhi, brigedi ya Al-Aqsa na vikosi vya Israel vilirushiana risasi karibu na Ramallah. Waisraeli wanasema askari wao wawili walijeruhiwa. Hapa ni lango la Damascus kuingia Yerusalem, mji wa zamani. Misri inalaumu matumizi makubwa ya nguvu mjini Yerusalem kwa kile inachokiita kulipiza kisasi kwa Wapalestina. Wamisri wamekuwa wakitumia lugha kali kulaani tabia ya Israel. Hiyo ina umuhimu kwa sababu wapatanishi kutoka Misri ni sehemu muhimu katika mazungumzo ya kusitisha mapigano. Hasira zaidi katika maeneo mengi inaonyeshwa katika makazi ya Wapalestina kuliko vita vilivyopita kati ya Israel na Hamas. Hapa ilikuwa Bethlehem, nje tu ya Yerusalem. Hali hii haijajijenga kwa usiku mmoja tu. Imekuja baada ya miaka mingi ya kupanuliwa kwa makazi wa Israel na kutaifishwa kwa ardhi. Kilichotokea Yerusalem na kinachotokea Gaza ni karata ya mwisho. Ni kuhusu kwa watu hawa miaka mingi ya shinikizo la Israel. Ndani ya Israel, Jaffa ni makazi ya wote, Wayahudi na Waarabu wa Kipalestina. Biashara za Waarabu kote Israel zimefungwa kutokana na mgomo wa wote ambao pia unafanyika Ukingo wa Magharibi. Wiki iliyopita katika makazi ya pamoja kati ya raia wa Israel, Waarabu na Wayahudi kulizuka ghasia, janga kwa umoja wa kitaifa. Hamas bado inashambulia miji ya Israel. Hapa ilikuwa ni Ashdodi. Milipuko yote ya Gaza, hili ni bomu la Israel lililotengenezwa Marekani, haijasababisha Hamas kuacha kujibu mashambulizi. Pengine hiyo inaweza kuwa kichocheo kwa Israel kuitikia shinikizo la washirika wake kusitisha mapigano. Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utaona kila kinachoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati hivi sasa.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni kubwa ya utengenezaji chanjo duniani, taasisi ya Serum ya India, imesema haitarajii kurejea usafirishaji wa chanjo nje ya nchi hadi mwisho wa mwaka huu. Kampuni hiyo imesema kipaumbele chake kwa sasa ni kusaidia India. India ilisimamisha usafirishaji nje wa chanjo hizo mwezi Machi wakati wimbi la pili la maambukizi ya virusi vya korona lilipoibuka. Taasisi hiyo ilikuwa msambazaji mkuu wa chanjo ya AstraZeneca kwenye mradi wa chanjo kwa nchi masikini duniani ujulikanao kama COVAX. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa jimbo la New York nchini Marekani limeitaarifu kampuni ya Donald Trump kwa uchunguzi kuhusu shughuli zake za kibiashara sasa ni uchunguzi rasmi wa jinai. Uchunguzi huo unatazama iwapo kampuni hiyo ya rais wa zamani iliwasilisha thamani za uongo ili kujipatia mikopo. Uchunguzi huo utakwenda sambamba na uchunguzi wa makosa ya jinai unaofanywa na ofisi ya mwanasheria wa eneo la Manhattan. Bwana Trump amekuwa akikanusha kufanya kosa lolote. Maafisa nchini India wanasema watu 77 bado hawajulikani walipo baada ya kimbunga kikali kugonga pwani ya magharibi ya nchi hiyo wiki hii. Kimbunga Tauktae kilibamiza kisima cha mafuta kilichopo baharini karibu na Mumbai na kusababisha kuzama kwa chombo kilichokuwa na watu 261. Watu 29 wameripotiwa kupoteza maisha kutokana na kimbunga hicho kwenye nchi kavu. Rais Uhuru Kenyatta amemteua rasmi Jaji Martha Karambu Koome kuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Jaji Koome anachukua wadhifa huo wakati uhusiano kati ya mhimili wa sheria ukikwaruzana na wa serikali. Anakuwa jaji mkuu wa kwanza mwanamke katika historia ya Kenya. Akizungumza kwenye mahojiano na kituo kimoja cha TV, Jaji Koome amesema atawasiliana na Bwana Kenyatta kuhakikisha wanakuwa na uhusiano mzuri wa kikazi. Malawi imekuwa nchi ya kwanza Afrika kuteketeza kwa moto chanjo za AstraZeneca. Shirika la Afya Duniani lilibadilisha ushauri wake kuhusu chanjo zilizopitwa na wakati, likisema kuwa zinatakiwa kuharibiwa. Mamlaka nchini Malawi zinatumai kuwa hatua hii itahakikisha idadi kuwa ya wakazi ambao bado hawajapokea chanjo kwa chanjo ambazo zitatolewa ni salama kwa matumizi. Mwandishi wa kitengo cha afya Rhoda Odhiambo alikuwa katika hospitali ya Kamuzu iliyoko Lilongwe wakati shughuli hiyo ikitokea.
Niko hapa katika hospitali ya rufaa ya Kamuzu, mahali ambapo Wizara ya Afya iliweza kuchoma dozi hizi za COVID-19. Hakuna mtu aliyedhania kuwa kuna wakati kuwa kuna taifa ambalo litaweza kuchoma dozi hizi, lakini Wizara ya Afya iliweza kusema kuwa kwa sababu zilikuwa zimepita matumizi yake, wakaazi hapa hawakuwa na imani na dozi ambazo zilikuwa zinatolewa katika hospitali hii.
We try to push it so hard. You are all aware
Tumejaribu kuhakikisha kuwa chanjo zinamfikia kila mtu, lakini pia unaelewa wasiwasi uliozingira chanjo ya AstraZeneca. Imekuwa changamoto kwetu kuwahakikishia raia kuhusu ubora wake ili waikubali kuipata chanjo hiyo.
to give them the faith to have in this vaccine.
Kando na kuwepo kwa dozi za COVID-19 ambazo matumizi yake yalikuwa yamepita wakati, Malawi pamoja na mataifa mengi hapa bara Afrika yamekuwa na changamoto kubwa sana kutoa chanjo hizi za COVID-19. Shirika la Afya Duniani WHO hapo jana ilitoa agizo kuwa nchi ambazo zina dozi ambazo zimepitishwa na wakati waweze kuziharibu kwa sababu hawana data ya kutosha kuonyesha kuwa dawa hizi zinaweza kufanya kazi au la. Tukiangalia historia ya utoaji chanjo hapa bara Afrika, bara hili limesifiwa sana kwa sababu hazijakuwa na changamoto kubwa kutoa chanjo, hususan zile hutolewa kwa watoto. Lakini changamoto kubwa inayotokana na utoaji wa chanjo hizi za COVID-19 ni watu ambao wanazipata.
Kuna uvumi mwingi tu kuhusu chanjo hizi ambao unasababisha watu wengine kusema kuwa zina madhara kwa binadamu, haswa hapa Afrika ukilinganisha na mataifa ya ughaibuni.
Yes, I believe it. There's a COVID-19
Ndiyo, naamini kuna COVID-19, lakini sitaki chanjo.
vaccine.
Hata hivyo, wataalamu wa afya hapa wanafanya kazi na watu ambao wanaishi katika vijiji na wanafanya kazi na madaktari pamoja na manesi. Wanaamini kuwa ujumbe utakaotayarishwa utawezesha umma kuwa na imani na chanjo ambazo zinatolewa katika hospitali hii kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19 ili kupunguza usambazaji wa ugonjwa huu katika jamii.
Roda Odhiambo huyo akiwa nchini Malawi. Matangazo haya pia unaweza kuyaona kupitia YouTube ya BBC Swahili na pia tuko mubashara katika Facebook. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mapema mwezi huu watu 85 waliuawa katika milipuko ya mabomu iliyotokea kwenye shule moja mji mkuu iliyopo katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Wengi waliofariki walikuwa ni wasichana ambao walikuwa wanakwenda nyumbani baada ya shule. Shule hiyo ina wanafunzi wengi wa jamii ya Hazara ambao ni wa madhehebu ya Waislamu wa Shia. Sasa familia zao zinatathmini kama inasaidia kuwapeleka wasichana shule, wakitazama hatari inayowakabili. Fatma Abdalla ana maelezo zaidi.
Mama ni kama penseli, unakuwa mfupi kila kukicha.
Anasikia uchungu zaidi pale anaposoma shajara ya dada yake. Basghul alikuwa na umri wa miaka 14 wakati alipouawa kwa bomu. Alikuwa tu ndio anatoka nje ya mlango wa shule. Dada yake mkubwa alikuwa pia rafiki yake wa karibu, alinusurika kwenye mkasa huo.
Tulienda wote shule. Alimaliza vipindi vyake mapema na akawa anaondoka. Ghafla mlipuko, mkoba wake ulipatikana, lakini yeye mwenyewe hakuonekana.
Vitabu hivi pamoja na mafunzo yake, alitamani angekuwa daktari siku moja. Kwa mama yake ni huzuni mkubwa.
Hata uwe na moyo mgumu vipi, utasikitika. Mwaka jana wakati shule zimefungwa kutokana na COVID, hakukuwa na raha. Alisema maisha yangu yamepata matatizo, mwaka mzima unapotea tu hivi. Alikuwa anasoma zaidi na alipenda masomo sana.
Hili ndilo eneo la tukio ambalo wasichana wengi wa shule waliuawa. Hakuna aliyekiri kuhusika na mashambulizi haya, lakini serikali imeshutumu kundi la Taliban wakilitaja kama shambulio kwa mchakato wa amani, jambo ambalo Taliban wamelikanusha. Huu ndio mwonekano wa shule yenyewe kabla ya shambulio. Iko katika eneo la watu maskini. Lengo ilikuwa ni kuwapa wanafunzi wa hapa mwanzo mzuri katika maisha yao. Lakini eneo hili limekuwa likishambuliwa mara kwa mara kwa miaka kadhaa sasa. Wengi wanaoishi hapa ni wa kabila la Hazara na wanafuata madhehebu ya Waislamu wa Kishia. Mamia ya watu wamefariki hapa. Suhaila aliyekuwa na umri wa miaka 16 ni mmoja wao. Alikuwa anafanya kazi ya kushona mazulia ili angalau apate fedha za kujilipia ada ya masomo ya Kiingereza. Wiki ijayo angekuwa anahitimu. Sasa mama yake sawa sawa na mama wengine hapa wana hofu kuhusu watoto wengine kwenda shule.
Unahitaji kuwa jasiri sana kuwapeleka shule. Ukiwapeleka tatizo ndio hilo, usipowapeleka itaathiri maisha yao ya baadaye.
Na wakati eneo hili limepoteza kizazi chake kwa watoto kwa kiasi kikubwa, kwa msikitiko mkubwa limeongeza idadi ya makaburi. Lakini waombolezaji wana wasiwasi kuwa huenda watu zaidi wakafariki katika jamii yao wakati vikosi vya kimataifa vitaondoka kabisa nchini humo baadaye mwaka huu, huku Afghanistan ikiwa bado haijafanikiwa kupata amani. Fatima Abdallah, BBC.
Naam, Waafrika ambao walikuwa ni sehemu ya jeshi la Afrika Kusini katika vita vikuu vya pili vya dunia walijikuta katika mfumo ambao ulikuwa wa kibaguzi. Hawakuruhusiwa kubeba silaha wala risasi, na mafanikio yao na ujasiri wao mara nyingi haukutambuliwa. Baada ya vita, wanajeshi wazungu walipewa ardhi na nyumba, huku wanajeshi wa Afrika wakipewa baiskeli na viatu, wakati mwingine wakipewa suti kama zawadi. Je, ubaguzi huu ulijitokeza pia katika kuwazuia watu weusi kupewa medali za juu zaidi? Naam. Mtu mmoja hapa Uingereza yumo katika kuendesha kampeni kuhakikisha mwanajeshi mmoja Mwafrika, Lance Corporal Job Masego, anapata medali anayostahiki. Martha Saranga ana maelezo zaidi.
This is the picture after the war.
Job Masego alikuwa ni kati ya Waafrika 80,000 kutoka Afrika Kusini waliojitolea kupigana pamoja na Waingereza katika vita kuu vya pili vya dunia. Alipata tuzo maarufu ya kijeshi kutokana na vitendo vyake kama mfungwa katika vita. Job na Nomsa Masego ni kutoka mtaa mmoja na kwa mbali wanahusiana.
And he decided to make
Aliamua kutengeneza bomu na wakailipua meli.
the ship.
Medali ya kijeshi ni tuzo maarufu, lakini mtu mmoja ambaye babake alipigana kwa kushirikiana na jeshi la Afrika Kusini katika vita vikuu vya pili vya dunia Ameanzisha kampeni ya kutoa medali ya juu zaidi kutoka Uingereza kwa ujasiri mkubwa zaidi inayofahamika kama Victoria Cross, kwa kifupi VC.
I'm absolutely certain of that. I think it was just a consolation prize, really, the military medal.
Nina uhakika kabisa hilo ni zawadi ya kutuliza tu, ikiwa sio tuzo hiyo ya VC.
It wasn't that it should have been the Victoria Cross. No question. If not the VC, the Victoria Cross, I'd like it to achieve some recognition, huge recognition for what Job did.
Ningelipenda tu kuhakikisha Job na wanajeshi wengine wa Afrika wanatambuliwa.
And maybe to investigate other members of the African race that did brave things as well, because I believe there were.
He worked on the mines before the war, so he knew dynamite.
Hapa katika jumba la makumbusho ya kijeshi Johannesburg, juhudi za wanajeshi wa Afrika katika vita vikuu vya dunia zimetambuliwa. Je, wanafikiria Job alistahili kukabidhiwa tuzo ya VC?
That is, of course, the $6 million question, that if he had been a white soldier, would he have even got as high a award as the Victoria Cross?
Hilo ndilo swali kubwa zaidi.
There's been no sort of hard, concrete proof of that.
Yaani, angelikuwa mwanajeshi mzungu, pengine angelipata hata tuzo ya juu zaidi kama hiyo ya VC.
It is possible, had he been a white South African, he would have got a higher medal.
Hakuna ushahidi wa hilo. Binafsi nadhani ilifaa ipate.
It's one of those things we'll never know. Personally, I think yes, he should have got a higher award.
Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inasema inawashukuru wote waliohudumu kutoka bara Afrika, wanaume na wanawake waliojitolea katika vita vikuu vya pili vya dunia, na kwamba ushujaa wao na kujitolea ni mchango wa uhuru wa hii leo. Hata hivyo, wizara haina nia ya kurudi nyuma na kufikiria juu ya tuzo zaidi. Hapa kwa Thema, mengi zaidi yanahitajika kufanyika. Je, itamaanisha nini kwa familia ya Job Maseko ikiwa angekabidhiwa tuzo ya Victoria Cross? Ikiwa wangeliweza kuipata tuzo ya VC, basi wangeliweza kuanza kufuatia nyayo za mjomba na familia kuweza kufanya jambo kubwa.
Everyone's pulling down statues.
Kila mtu anaziangusha sanamu. Wacha tumjengee Job sanamu, anastahili.
Deserves it.
Jamaa zake ambao bado wako hai wanafahari kwa alichokifanya.
Uma bengayifumana
Kama wangeliweza kupata VC, basi wangeliweza kufuata nyayo za mjomba wetu na familia kuweza kufanya mambo makubwa.
Ama-footsteps awamalume benze something e-great nabo. Rest in peace, Lume.
Martha Saranga, BBC.
Naam, kesho asubuhi usikose kuungana na Regina Mziwanda katika Amka na BBC saa 12 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Vile vile matangazo ya Dira ya Dunia Radio na Roncliffe Odit pamoja na Skola Kisanga 12:30 jioni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Matangazo haya yanapata pia mubashara kupitia radio ya shirika na bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado kuna nami Salim Kikeke. Naam, kumefanyika uchunguzi mpya kuhusu takataka za plastiki zinazochafua sana mazingira, na imegundulika kwamba nusu ya chupa na mifuko ya plastiki ambayo hutumiwa mara moja tu na halafu kutupwa duniani kote imeweza kufuatiliwa na imebainika kutoka kwenye kampuni 20 tu. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Mambo yote yameanzia wakati mafuta yakitolewa kutoka chini ya ardhi. Huu ndio mwanzo wa safari ya plastiki. Katika viwanda vya kusafisha na kusindika mafuta hubadilishwa na kuwa malighafi na kuwa plastiki. Na utafiti mpya umegundua kuwa zile ambazo zimekusudiwa kutengeneza vitu vya matumizi, basi nusu ya vitu hivi vimetoka katika makampuni 20 tu. Wazalishaji huuziwa na wao hutengeneza vitu kama vile vikombe na chupa za plastiki, vitu ambavyo hutumiwa mara moja tu na kutupwa, na ndio huchafua mazingira. Utafiti unasema wale walioanzisha kwanza ndio wanatakiwa kuwajibika.
The future of the plastic waste crisis really sits in the hands of just 20 companies account for more than half of the waste we generate.
Matatizo ya taka za plastiki yanasababishwa na makampuni 20 tu ambayo yanahusika na matukio zaidi ya nusu ya uchafuzi.
We need to go after these companies, turn off the tap fossil fuel plastics, create plastics from recycled.
Inabidi tuyakabili hayo makampuni na tumalize hili tatizo, na tunahitaji kutengeneza plastiki kutoka kwa vifaa vilivyochakatwa.
Watengenezaji wanasema kuwa wao wanajaribu sana kama inavyowezekana kuchakata plastiki na wanawekeza kwa kutumia mbinu mpya ya kufanya hivyo.
Wanasema sio kitu rahisi kama inavyoonekana, na hasa kwa vile sote tunategemea sana plastiki kwa kuweka salama na pia chakula chetu katika hali nzuri. Lakini pia kumekuwa na shinikizo nyingi sana za kuzitaka kampuni husika kujitahidi kufanya mengi zaidi. Angalia jinsi mito ilivyojaa plastiki, na kwa sasa haielekei kama hali hii itamalizika hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na michuano ya kwanza kabisa ya mpira wa kikapu inayofanyika Afrika inaendelea nchini Rwanda, imeanza siku ya Jumapili. Mwandishi wa kujitegemea Diana Iriza anatuarifu zaidi kutoka Kigali.
Timu ya Patriots ya hapa Rwanda ndio imekuwa timu ya kwanza kufika robo finali ndani ya michuano hii ya BAL baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wake dhidi ya GNBC ya Madagascar. Huu ulikuwa mchezo wa kundi A. Patriots ambao ni wenyeji wa mashindano haya wameichapa GNBC kwa vikapu 78-72. Mashabiki hapa Kigali wamefurahi ushindi huu.
Ni kwa heshima kwa Wanarwanda kwamba Patriots Basketball Club imefika robo finali ya haya mashindano ya Basketball Africa League. Ni heshima kwa Afrika Mashariki kwamba tuko na wachezaji watoka Kenya, Bush Wamukota. So ni heshima kwa watu wote wa Afrika Mashariki and tunaamini kwamba Patriots itashinda haya mashindano ya Basketball Africa League.
Na mchezo kati ya GS Petroliers ya Algeria dhidi ya Zamalek ya Misri ulikuwa uchezwe usiku huu, umeahirishwa. Awali AS Douanes ya Senegal imecheza na Ferroviario ya Msumbiji. Mechi hizi zote ni za kundi C. Kesho katika kundi B, Petro de Luanda ya Angola iliyoshinda mechi yake ya kwanza jana ilikuwa uwanjani kucheza na FAP ya Cameroon. River Hoopers ya Nigeria itakutana na US Monastir ya Morocco, wakati AS Police ya Mali ikicheza na AS Sal ya Morocco. Joto ya michuano hii inaendelea kuongezeka hapa Kigali vile tunavyoelekea robo finali.
Diana huyo Iriza akiripoti kutoka Kigali. Na mchezo huo aliousema wa AS Douanes na Ferroviario di Maputo ya Msumbiji. Mchezo umemalizika kwa Douanes kupata vikapu 74 na Ferroviario ya Msumbiji imeibuka kidedea kwa kupata vikapu 88. Na hivi tunavyozungumza kuna mechi kadhaa zinachezwa hii leo za ligi kuu ya England tunavyokaribia mwisho wa msimu. Spurs wako nyuma kwa magoli 2-1 dhidi ya Aston Villa. Newcastle wanaongoza kwa bao 1 dhidi ya Sheffield United. Everton wanaongoza kwa bao 1 wanacheza na Wolverhampton. Na mchezo kati ya Crystal Palace na Arsenal umeanza muda si mrefu kutoka sasa, bado ni 0-0. Baadaye Burnley watacheza na Liverpool na West Brom ambao wameshashuka daraja watakuwa hapa, watakuwa ugenini, watakuwa nyumbani kucheza na West Ham United. Kabla ya kuondoka, nikukumbushe tu kwamba matangazo na habari zaidi unaweza pata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kuna habari mbalimbali na hata matokeo pengine unaweza kuyapata hapo baadaye katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kabla ya kukamilisha matangazo hayo kwa muktasari tu ni kwamba jeshi la Israel limeiambia BBC kuwa hakuna kusitishwa kwa mapigano kupitia njia ya mezani huko Gaza. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsik.